Kumalizia, nataka kusema hivi, hiyo ndio uzuri ya kuwa polisi. Wewe ni raia na ni polisi, mama ni polisi. At least unaanza kupata ujuzi. So huyu ni kama ni polisi wa Kasarani, ni kama kwake ni Bungoma. Wow. Tuwezi tukajua umekosania nini kwa nyumba au makosa ya familia tuwezi tukajua, lakini pia huwezi ukajua mwanaume ndio afike hiyo kiwango ya kuua bibi yake. Hiyo ndio wetu tuwezi tukajua, hiyo ndio kitu tuwezi tukajua. But mimi nataka kusema hivi, kama wewe unajua kama hii kisanga imefanyika hivi, unajua kabla upate huyu jamaa amefanya kisanga kama hiyo na akajisalimisha kwa polisi, hizo hazikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Kama huyu mwanamke, huyu polisi alikuwa amemhanda, walikuwa wameandana ya kutosha, akaamua kutumia ile wanaita self defense, kujiokoa, na akaamua kumada bibi yake, na mwenyewe tena ni mzuri, roho ya Mungu ikamkujia akasema acha niende nijisalimishe tu nimeua. Sasa wewe kitu umefanya makosa, ungekimbia polisi, ungekimbia ukiendanga. Wewe nakwambia wewe ni hero. Juu umeua mtu mwenye ako na uchuzi. Na tena ukiangalia polisi mwenyewe ni kama ni AP. Na alikuwa anakuanga na ujuzi. Anakuanga na uchuzi. Na sasa mwanaume naye si AP, si Kenya polisi, naye ndio huyo ndiye ameua. Na tena akapeleka silaha kwa polisi. So mimi naambia Wakenya hivi, naambia wanaume hivi, tusichukulie hasira ya haraka. Hasira ni hasara. Ukumbuka huyu mwanadada au huyu bibi yako ndio ni mwanapolisi. Lakini saa hii kumbuka umemuua, wewe unaenda kufungwa maisha, yeye anaenda kuzikwa, watoto wanaenda kuteseka. Hiyo ndio kitu inafaa ukae ukuwe unajua. Umemuua, wewe umejipeleka polisi mwenyewe. Hata mimi nikifanya kisanga kama hiyo inafaa wanipate hata Shakahola, mimi mwenyewe nimejipeleka. Si kukaa hapa. Ni kama kuna makosa mengine alikuwa amekufanyia, ungesema. Asante.